Sehemu ya pili ni sekondari Iyunga, sehemu ya tatu barabarani. Kwa hiyo mtaa ulikuwa katika makundi matatu. Kwa hiyo cha kwanza ni kuunganisha mtaa kuwa mtaa kitu kimoja na mkutano kuwa mmoja badala ya mikutano mitatu. Mkutano mmoja wa mtaa ambao tunafanyia Iyunga sekondari ambayo ndio katikati ya mtaa wetu. Tofauti na mwanzo ambapo ilikuwa ukitaka kuzungumza mkutano unaanza Mabwawani, unakuja Iyunga sekondari, unakuja barabarani, inakuwa mikutano mitatu ndani ya mtaa mmoja. Lakini sasa hivi tuna mkutano mmoja. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kuunganisha mtaa. Nashukuru Mungu tumeunganisha mtaa, tuko vizuri, tuko kitu kimoja. Cha pili ilikuwa ni kutafuta eneo la kujenga ofisi. Katika kutafuta eneo la kujenga ofisi tulipata uwanja eneo ambalo ni la mahakama. Mahakama wakatuambia kwamba hili eneo ni la mahakama, kwa hiyo hatuwezi kuwa na ofisi ya mtaa. Afisa ardhi akatuahidi kwamba atatutafutia eneo la wazi kwenye maeneo yetu. Kweli tulifanikiwa kupata eneo liko mtaa wa Lumbila, na tuko kwenye utaratibu wa kuendelea kwamba tunataka tuanze ujenzi wa ofisi. Cha tatu, kulikuwa na hali mbaya ya miundombinu ya barabara upande wa Mabwawani. Ilifikia kipindi umeme umekatika Mabwawani, gari la TANESCO likaenda kwa ajili ya kutoa msaada, lilikwama, ilibidi lilale. TANESCO walilala kule. Kwa hiyo wananchi wakaniambia, mwenyekiti, gari la TANESCO lililala hapa, tunafanyeje? Basi nilifanya utaratibu, nikatafuta wadau kidogo, nikapata nondo, nikapata simenti, tukaliziba lile eneo lililokuwa korofi. Kwa hiyo mpaka saizi eneo lile linapitika ni vizuri tu. Eneo linaitwa kwa Lalika, karibu na kwa mzee Lalika nje. Ndio kuna huo mfereji wa maji ambao kwa mkubwa uliosababisha mpaka gari la TANESCO likalala mtaani kwetu. Cha nne, hicho hayo yote ni upande wa jamii. Na kuja upande wa afya. Upande wa afya kwa kutumia kupitia mbunge wetu Tulia Ackson, nimeweza kuunganisha kaya 5 ambapo kila kaya moja ina watu 6, jumla watu 30. Hawa watu 30 wana bima za afya za kutoka kwa Mheshimiwa mbunge Tulia Ackson, mbunge wa jiji la Mbeya. Bado upande wa afya tena kuna ujenzi wa vyoo ambao ulifanyika katika shule ya msingi Iyunga, ambapo tulichangisha wananchi hela shilingi 3,000 awamu ya kwanza, awamu ya pili tena shilingi 3,000, napo bado ikawa haitoshi, ndipo halmashauri ikatupatia hela kwa ajili ya kumalizia vyoo shilingi milioni 35. Upande wa afya vyoo iko vizuri. Tena afya upande tena, pia tena upande wa elimu. Hapo upande wa vyoo vya shule inagusa afya na elimu. Upande wa elimu,
Vyoo vya shule viko vingapi?
vyoo vya shule kuna matundu 10 na zaidi, karibia yafike 20. Ni 10 na 17, 16 au 18 hivi. Sasa upande wa elimu bado tunashirikiana vizuri na walimu katika kutoa chakula shuleni. Na katika utoaji wa chakula shuleni huo imepelekea shule yetu ya Iyunga ya msingi kufanya vizuri awamu hii. Imefaulisha watoto wengi. Imeshika nafasi ya pili kimkoa kama sikosei, kama katika halmashauri. Shule ya Iyunga imekuwa ya pili. Hiyo imempa mpaka mwalimu mkuu wetu wa shule ya msingi Iyunga amepewa shule ya Azimio. Amepelekwa shule ya Azimio pale mjini. Kwa hiyo upande wa elimu tena bado narudi tena upande wa jamii. Upande wa jamii kuna ujenzi wa vivuko vingine ambavyo tulikuwa tunaendelea kujenga. Kuna kivuko kiko jirani pale kwa Mzee Msemwa tulikitengeneza, bado kinafanya kazi. Pia kuna kivuko kingine kikwepo usawa wa kanisa la Lutheran, ambacho hichi kivuko ni kidogo kwa kweli, na kulingana na eneo lile pale, kile kivuko ina maana mimi napambana na mfereji mkubwa ambao maji yanatoka barabarani Ambapo itakiwa mfereji ujengwe na TARURA kuanzia barabara kubwa TANROADS kuja barabara ya kukatisha TARURA, lakini mimi ndio nilikuwa napambana na ule mfereji. Sasa imefika kipindi naona Mungu amejibu. Sasa hivi TARURA ndio wanafanyeje, wanatengeneza lile eneo. Maana kuna siku nilikuta kadaraja kangu kale niko kakivuko kangu nilikokuwa nimetengeneza kamenyanyuliwa kamewekwa pembeni, alafu nikakuta limemwagwa zege. Sasa hivi karavati zimewekwa, mfereji umetengenezwa vizuri. Alafu sasa nasubiria, na barabara ilishaparuliwa kidogo, nasubiria sasa kwenye barabara ile ikije kijazwe kifusi, alafu tuangalie miundombinu pembeni ya barabara, sisi mimi na wananchi wangu tunafanyeje, au kama TARURA itatusaidia tutashukuru, sababu tunapambana na mfereji, ni mfereji mkubwa ambao sisi ndio kwetu ni barabara na ndio kiunganishi cha mtaa wa Lumbila, mtaa wa Utulivu, mtaa wa Utulivu sana sana upande wa Mabwawani na mtaa wangu, na ndio barabara hiyo asilimia kubwa tunayoitegemea. Ni hayo. Kwa kuwa niko na mjumbe hapa,
Sawa, kwa kumalizia, una wito gani hasa kwa wananchi wote wa mtaa wa Utulivu?
wito wangu kwa wananchi wa mtaa wa Utulivu, Utulivu ni ya kwetu sisi wote, na Utulivu tutaijenga sisi wenyewe. Nawaomba nitakapokuwa nawahamasisha maendeleo, wawe wananisikia kiongozi wao, wawe wanatoka na hawajawahi kuangushana. Mtaa wa Utulivu ni watu wa moja. Mtaa wa Utulivu watu wanapenda sana maendeleo. Ukiwaambia maendeleo popote walipo wanatoka wanakuja. Nawapenda sana watu wa Utulivu.